Waliora warara waruru.
Waruru.
Hivi waliora warara waruru.
Waruru.
Shafi, nashukuru sana kwa wajifa huu mlionipatia. Hakika mnanifanya niongeze ubunifu mkubwa kwenye kampuni ya Robot Riders Company. Nitaendelea kubuni vitu mbalimbali na lazima niwe gwiji wa magwiji kwenye kampuni ya Robot Riders Company.
Woro, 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 woro.
Navutwa huku mwenzenu ota tena ne.
Imekuwaje tena?
Jamani, ui.
Haya ni maajabu kwa kweli.
Ni maajabu kweli jamani.
Wai, mwache mtoi.
Jamani, imekuwaje tena mtu anatoweka hivi hivi live bila chenga?
Mwache mtoi.
Mimi mwenzenu hata siamini.
Haya ni maajabu kwa kweli.
Sasa mtu anawezaje kutoweka? Yaani kasema anavutwa, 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 alafu anatoweka jamani.
Mimi mwenzenu naogopa.
Ama hapa huu ukumbi una wachawi.
Kuna wachawi nini? Wachawi hapa.
Eti huu ukumbi una wachawi jamani.
Kuna wachawi oi.
Ui, Shemtoi wetu jamani. Gwiji, mwanasayansi kupitiliza.
Sound Woi, bosi, ni kitu gani kinaendelea hapa?
I don't know, hata mimi mwenyewe hili tukio ni jipya kwangu. Sijawahi kuona matukio ya kimakumaku kama haya. Ni ndo mara yangu ya kwanza toka nzaliwe. Mtu anawezaje kutoweka live bila chenga? Tena mbele ya macho ya watu, hata kama ni kiini macho. Ni mtu gani anaweza kufanya ukatili wa namna hii? Sasa dogo kampeleka wapi? Dogo mwanasayansi tegemezi kwenye kampuni yangu ya Robot Riders Company amepelekwa wapi?
Jamani Shemtoi.
Mame do, Shemtoi ametoweka, amekwenda wapi jamani nyie? Tegemezi la kisayansi kwenye kampuni yetu ya Robot Riders Company.
We Kitundu nalia kweli, mbona machozi hayatoki?
Kwani wewe unaangalizia wapi?
Uso mkavu kabisa huo.
Mkavu wa bibi yako. Mame do.
Pole Kitundu, basi pole, inatosha. Majonzi hayo si ya kwako peke yako. Majonzi ni ya timu nzima ya Robot Riders Company. Tumempoteza bwana mdogo Shemtoi katika hali ambayo si ya kawaida, ya kimizungu kidogo, ya kimakumaku. Alikotoweka hatujui ameelekea wapi, kama ni sehemu salama au ni sehemu ambayo si salama. Kwa hiyo cha msingi hapa, bila kupoteza muda, lazima tutoe taarifa kwenye vyombo vya usalama, na pia mimi nitatumia gharama yoyote ile nihakikishe Shemtoi anapatikana. Sitakubali kijana mbunifu wa namna ile, mtu mwenye sayansi kubwa ya hali ya juu aliyegundua vitu mbalimbali kwenye kampuni yangu leo apotee kimakumaku namna hii. Lazima nimtafute popote alipo, lazima apatikane Shemtoi.
Shemtoi.
Jamani, mimi mwenzenu nishaanza kuingiwa na uoga.
Kwa nini tena madam?
Huyu mtu anaweza akawa na mpango wa kuwamaliza wafanyakazi wote kwenye kampuni ya Robot Riders Company.
Hapana bana, sio hivyo.
Asa msifanye ngwaa, inawezekana kwa sababu kama kaanza na Shemtoi, hatujui ni nani anafuata kuchukuliwa.
Mama, mimi nahitaji wewe.
Kitundu, we Kitundu.
Abe,
Hebu acha ujinga basi huo nawe bana. Unapiga kelele za nini? Hebu jikaze mtoto wa kiume. Haya ni mambo ya kawaida tu. Hebu acheni kuwa na hofu, acheni kuwa na shaka. Mimi nitahakikisha mnakuwa salama wote hapa. Kilichotokea kwa Shemtoi hakitajirudia tena kwenye kampuni yangu. We Kitundu, hebu acha upuuzi basi nawe, unazingua ujue.
Kitundu tulia.
Mimi mwenzenu moyo unadundia kwenye kishundu.
Sasa mtu gani analia machozi hayatoki?
Afu Edem niache hata kama sitoe machozi, machozi gani? Machozi ya moyoni.
Bwana usitupigie kelele basi.
Jamani tusikilizane. Robot Riders Company, hey. Robot Riders Company, hey.
Wai mieno.
Sasa hizo sauti gani mnatoa kama mmefyatika nyundo kwenye kishundu? Kuweni wakakamavu, hili jambo litapita tu. Robot Riders Company, hey. Mtajua wenyewe bwana. Sasa naomba turudi kwenye kampuni yetu tukaendelee na kazi. Mimi niendelee kufanya uchunguzi ni wapi Shemtoi ameelekea, na niende polisi sasa hivi nikatoe taarifa. Kwa hiyo nyie wafanyakazi nendeni mkaendelee na shughuli zenu za kawaida za pale ofisini. Leo shughuli imeshaharibika hii. Shughuli imeshakufa hii.
Imekufa wewe.
Aisee Kitundu, nyanyuka uondoke bwana.
Abe,
Hizo kelele ulizopiga hapa zinatosha.
Mimi siwezi kuamka hapa bosi.
Tuondoke Kitundu. Huwezi kuamka why?
Nimechafua kago panti.
Bosi Devi, huyu mwanamke ni nani?
Suzana, huyu anaitwa Madam Victoria.
Mambo Suzana. Hebu tulia kwanza ukuacha shobo. Devi, sasa kwa nini umemleta Madam Victoria hapa nyumbani?
Suzana, hebu acha kuwa na wasiwasi. Huyu nafanya naye kazi kwenye kampuni moja. Sasa kuna vitu ambavyo hatujavikamilisha ofisini, ndo tumeamua kuja kukamilishia hapa nyumbani kwangu, wala hamna shida.
Hapana, haka ni kamchezo Devi. Kwa nini huyu mwanamke hukuja naye hapa nyumbani kukamilisha kazi za ofisini wakati mke wako yupo?
Umesubiri mke wako amesafiri ndio unakuja na mbunyeto. Devi unavusha. Devi unaingiza mbunyeto ndani ya nyumba, si ndio?
Huyu roboti mshambenga.
Mshambenga bibi yako, hebu tulia wewe.
Wewe unanituliza kama nani?
Devi, umeona mchepuko wako? Unaviamsha visisimizi utamu kichwani mwangu. Unayakoroga masheta yangu ya Kizaramo. Oi!
Suzana, unajua wewe kazi yako ni moja tu hapa ndani.
Roboti fala sana huyu.
Viki, hebu naomba unisubiri hapo ndani kwanza nizungumze naye, nitakuja.
Mimi nikiona mieyusho na sepa Devi.
Usijali, mimi nitawahi, nazungumza naye tunayamaliza tu hapa. Suzana, nisikilize kwa makini. Wewe kazi iliyokuleta hapa ni moja tu, ya kufanya kazi za ndani basi. Full stop. Mambo ambayo yanaendelea humu ndani wewe hayakuhusu. Haya ni mambo yetu ya kikazi. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu amekuja hapa ndani tukamilishe baadhi ya portfolio za kazi. Kwa hiyo naomba uniache kidogo nifanye kazi. Haya mambo mengine wewe hayakuhusu. Fanya kilichokuleta hapa ndani. Ulisemaje muda ule? Tulikubaliana vipi na Robot Riders Company kwamba kazi yako ni moja tu, kufanya kazi za ndani. Mambo ya humu ndani wewe hayakuhusu.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kazi za ndani. Wewe endelea, nenda kafanye umalaya.
Sio malaya Suzana, ni kazi.
Nenda kafanye hiyo kazi, nenda kafanye kazi baba. Yameisha.
Roboti anaongea utumbo namna hiyo mbele yangu.
Umalaya tu. Eti kazi kazi. Tumekuja kumalizia portfolio. Kwa nini hujaja kumalizia hiyo portfolio wakati mke wako yupo? Malaya wa kutupa wewe.
Safi sana Bimlole. Hakika unaonyesha ni jinsi gani unakithamini na kukijali kilinge hiki cha mabwambwalu siku zote. Umetuletea kijana mbichi kabisa. Kijana bado kinda, anaonekana ni shupavu, ataifanya vyema kazi ya kibwambwalu na kichawi. Kulutumbu ni kulutumbu lililopitiliza, bwambwalu ni bwambwalu lililopitiliza. Shemtoi yupo hayupo?
Yupo.
Moto sio moto?
Ni moto.
Asa Shemtoi kafanyeje?
Kamdonyola nde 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 kamdonyola.
Bimlole kajeje?
Kamdonyola nde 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 kamdonyola.
Ugali na bamia.
Kamdonyola nde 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 kamdonyola.
Kisamvu na dona.
Kamdonyola nde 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 kamdonyola.
Inatosha.
Mwanangu Shemtoi, karibu sana kwenye kilinge cha wachawi. Hii ndio familia yako ya milele na milele. Na hapa ndipo ambako unastahili wewe kuishi, na sio kule kwenye kampuni sijui ya Robot Riders Company. Wale wanakurubuni tu na kukudanganya. Maisha yako wewe ni haya. Umesikia mwanangu? Asha, mbona hakuna mademo?
Anaongea ufilandindi gani huyu bwana mdogo?
Mwanangu, hebu kuwa na heshima. Unaona hapa wote ni watu wazima. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na heshima mwanangu. Punguza ukali wa maneno. Haujafata mademu hapa. Hapa umekuja kwa kazi moja tu. Tumekuja kukuvisha uchawi na matambiko. Wewe ni mchawi sasa hivi mwanangu, umesikia?
Nimesikia no.
We dogo handsome boy.
Oi, ni aje?
Sahau kuhusu mademu, umesikia?
Asha, mbona unanilegezea jicho demu?
Kuwa na heshima wewe, mimi sio demu.
Na weye Bikachala, wacha kuzungumza huku alegeza jicho. Kaza jicho hilo kula nyokwe we.
Sawa mkulu.
Sasa mie niwaache kidogo. Nenda kuchukua kinyesi cha sokwe mtu kuja kuanza tambiko la kumtia uchawi huyo bwana mdogo.
Tawile mkulu.
Nilikuwa nasubiri mkulu aondoke. Dogo, umeniita mimi demu, si ndio?
24 hours.
Sasa hii unaichapa hii.
We Bikachala unasemaje?
Anaichapa huyu dogo. Lakini baby, mimi sijapenda ujue. Huyu roboti wako alikuwa anaanza kunitoa kwenye mudi. Mimi nimekuja zangu hapa na upwipu umenishika hadi kwenye masikio, halafu kanataka kuniletea za kuleta.
Viki, nisamee sana mpenzi wangu, nisamee mimi kwa kuwa mimi mwenyewe sijapenda kile ambacho alikuwa anakizungumza pale. Roboti mshenzi sana yule, anataka kuniingilia hadi kwenye mambo yangu mimi private. Lakini nitafanyaje? Ndio hivyo, ndio roboti ambaye nimemnunua. Teknolojia imebadilika sana sasa hivi. Wanatengeneza maroboti ambayo yanafuatilia hadi mambo yasiyowahusu.
Basi potezea baby, mimi nishasamehe.
Sawa kipenzi changu, Saula, basi tucheze. I say, we nani?
Mimi Suzana, we boss Devi unataka uichape?